Naam, shalom shalom. Kwa mara nyingine tena na wasalimu katika jina la Yesu. Nipo tayari kwa ajili ya kulinda neno la kweli la Mungu na kugaragaza uongo wa shetani na dini zao ambao nadhani Dar es Salaam wameweka makao sana. Kuna mpuzi mmoja ambaye anajaribu kujifanya Mkristo pamoja na dini yake, lakini sio Mkristo. Ni mlevi mmoja hivi. Hebu tazama huyu mtu, unaweza ukakuta hivi karibuni amevuma akitetea dhambi. Huyu ni mtetezi wa dhambi na uovu na ni agent wa shetani tu. Yuko katika dini inaitwa Neema Juu ya Neema. Hii dini ya Neema Juu ya Neema ni tawi mojawapo la kishetani ambalo lenyewe linataka kutangaza kwamba kuwa na neema maana yake unaruhusiwa kutenda dhambi. Narudia tena, hii dini ya Neema Juu ya Neema ni tawi la shetani ambalo wenyewe huamini neema maana yake ni kusamewa dhambi na kuendelea kutenda dhambi na hazitaandikwa hizo dhambi tena. Upumbavu fulani hivi ambao umewaingia vichwani mwao wakitaka kulidanganya kanisa duniani kwamba watu wote wawe waovu, ndio maana yake. Labda nilete neno la Mungu hapa. Huu ni utapeli na uongo na upumbavu. Haiwezekani Yesu afe ahubiri Injili kwa ajili ya kuokoa wenye dhambi watoke dhambini, alafu wao watuambie neema imekuja ili watu waendelee kutenda dhambi. Huu ni upumbavu na uongo wa waziwazi. Neema juu ya neema, ninyi ni maajenti wa shetani. Kwa sababu moja tu, mnatetea dhambi iliyokataliwa na Yesu, dhambi iliyokataliwa na neno la Mungu. Natoa, ngoja kwanza nimsikilize anavyosema, then alafu nitafungua maandiko msome muone jinsi ilivyo na anachosema. Sikiliza anavyosema.
Hii ndio kanisa gani? Hii ndio kanisa ya Kristo, kwa sababu mmezoea zile kanisa za zamani. Kanisa gani ya watu wanakunywa? Hey, hii ndio ya Kristo anayetengeneza vinywaji, konyagi.
Kristo anatengeneza konyagi jamani.
Yeah.
Huu si ulevi.
Walijaribu kuzuia. Walijaribu kupambana kuzuia. Akasema nitawapigania mpaka nife ili wanywe.
Yesu yote.
Unadhani unajua kilichomuua Kristo ni kuwatetea wanywaji.
Mpeleka na simu kwa tupige kelele. Msikilize kwa vizuri tena.
Unajua kilichomuua Kristo ni kuwatetea wanywaji.
Nasikia hapo?
Yeah. Wakajaribu kuzuia. Walijaribu kupambana kuzuia. Akasema nitawapigania mpaka nife ili wanywe.
Eti Yesu.
Unajua kilichomuua Kristo ni kuwatetea wanywaji.
Nasikia kazi hiyo.
Wewe unadhani kuna kitu kingine?
Nasikia huko.
Hicho ndio kilimuua Kristo.
Nasikia kufuru hiyo.
Kweli kabisa. Najua unatazama kwenye TV, kilichomuua Kristo bahati yake mbaya ikamfanya afe ni kutetea wanywa pombe.
Alikuwa na eti Yesu alikuja kutetea walevi.
Yeye anasema wanywe alafu anawatengenezea.
Anasema anatengenezea pombe iliyo kali.
Iliyo kali zaidi. Akasema na mkuu wa harusi ile akasema hii ndio oji. Ilikuwa wapi muda huo wote?
Hivi dini ya walevi.
Hapo leo mnatengeneza vikanisa vya wanafiki kwamba hakuna kunywa, tusipokunywa serikali itapata kodi wapi jamani?
Unasikia huko?
Na kwenye vinywaji ndio mahala ambapo kuna kipato cha serikali cha kutosha.
Kuna haja ya kujua kwamba huyu ni mtoto wa shetani na ni agent wa shetani.
Ukiacha kunywa tu maana yake unapunguza. Kwa hiyo nikitoka mahali hapa lazima nikapiga zangu mbili nichangie serikali.
Nyie neema juu ya neema, kuna haja ya kujua ya mtu kuuliza kwamba ninyi ni wana wa shetani ama ni wa Mungu?
Hapo sasa ndio wamenuna.
Si mko wazi kabisa nyie.
Niko hapa kukolea, yani naeneza habari za Kristo mnywaji. Hivi watu kwa nini wanaficha yale maandiko?
Mwamsikia Kristo mnywaji huyo?
Kwa nini wanaficha yale maandiko? Unayafichaje?
Toa basi kama unayo. Toa mahali alikuwa anakunywa pombe.
Wana wa Mungu tunataka tuyajue hayo. Hayo maandiko tu ya Yesu anakunywa pombe, anatengeneza pombe, hapa alikuwa anakunywa, hapa akakutana na wakina fulani anakunywa.
Wapi?
Hayo ndio tuchukue.
Yako wapi maandiko?
Alafu tukae nayo kwamba tunaye Kristo mnywaji. Ndio maana yake, unaogopa nini?
Yako wapi maandiko?
Kaka aliwahi kusema.
Eti mtu akinionea haya na ulevi na unywaji wangu.
Unamwonea haya Kristo kwa sababu amekunywa, kwamba Kristo anakunywa, kumbe anakunywaga. Wewe ukimwonea haya amekuonea haya.
Mnasikia hapo?
Unamwonea haya Kristo.
Sura za shetani hizo
Kristo anataka kutengeneza kidini fulani tu cha kijinga fulani yani kinani kiufalme chako.
na aya za shetani hizo.
Alafu nasema washirika wangu hao ni kondoo wangu.
Huu ndio upumbavu wa hizi dini za mashetani.
Kondoo wangu umewanyima pombe.
Kwanza uwaga hawanaga maandiko, hawana aya yoyote ya maana, wanalopoka mdomoni.
Maana yake umewanyima Kristo. Kama umewanyima kinywaji, umewanyima Kristo.
Ni ujinga na upumbavu ambao wameweka katika makanisa yao kutaka kulichafua kanisa, kwamba kanisa linaruhusu ulevi.
Kwa sababu wako chini ya sheria, chini ya makatazo. Na kama wako chini ya sheria, chini ya makatazo, wako chini ya nini? Chini ya laana.
Kanisa linaloruhusu ulevi ni hili lenu la neema juu ya neema, na wala sio lililoko katika Biblia.
Wagalatia 3 hiyo.
Naleta maandiko. Wewe uliyeanzisha neema juu ya neema ni mlevi, na waumini wa hilo kanisa wote ni kundi la walevi, na hukumu yao ndio hii hapa. Twende kwenye maandiko. Hukumu yao ipo hapa. Tetea upumbavu, uongo uongo ajabu hapa. Haya, twende hapa. Kitabu cha kilichoandikwa na Mtume Paulo, mmoja kati ya mitume wa Yesu, sura ya 5 Galatia mstari wa 21. Husuda, ulevi, ulafi na mambo yanayofanana na hayo. Katika hayo nawaambia mapema, kama nilivyokwisha kuwaambia, ya kwamba watu watendao mambo ya jinsi hiyo hawataurithi ufalme wa Mungu. Sasa hapa inanenwa hakuna mlevi atakaye urithi ufalme wa Mungu. We unaletaje injili ya kipumbavu ya kwamba Yesu alikuwa mnywa pombe na alikufa kwa ajili ya ulevi? Sio alikufa ili walevi waache ulevi, bali alikufa kwa tetea walevi ili waendelee kunywa. Ndivyo anavyohubiri hapa. Pumbavu mmoja huyu, jinga mmoja. Angalia Waefeso 5:18. Tena msilewe kwa mvinyo ambao mna ufisadi, bali mjazwe Roho. Kuna haja kujua hii dini ya neema juu ya neema ni ya mashetani. Kuna haja ufundishwe mara ngapi ili ujue kwamba dini ya neema juu ya neema ni ya mashetani? Wapendwa, nataka niwaonye, kanisa limevamiwa na mashetani mengi sana. Nawaonya, kanisa limevamiwa na mashetani mengi sana, na lengo ni kuhakikisha wote walio salama, Wakristo wa kweli, wote wanakwenda jehanamu. Nataka niwaambie, lengo la dini za kipumbavu kama hizi ni kuhakikisha wote wanakwenda jehanamu. Yaani Uislamu tu unasema wazi ulevi ni mbaya, ni dhambi. Uislamu tu haupatana na ulevi. Alafu Ukristo ambao umeletwa kwa misingi ya utakatifu na kweli, wenyewe ndio utetea walevi. Wapendwa, hii dunia inaisha. Hii dunia inakokwenda ni mbaya. Ni mbaya. Yaani mashetani yanakuja nje nje. Afu bwana, yaani na mtu na akili yake timamu unaenda unasikiliza injili kwa mtu kama huyu aliyeoza, anayenuka dhambi namna hii. Neema juu ya neema. Mmetumwa na nani kuhubiri habari ya watu kukaa dhambini kama si shetani? Nyie watu viumbe nyie, msifikiri kwamba watu wa Mungu wameshaisha duniani. Msifikiri mnaweza mkahubiri uongo wenu na mkafikiri watu watakuwa wamenyamaza tu. Ninyi ni wana wa shetani, dini yenu ni ya shetani, imani yenu ni wa shetani, nyinyi wenyewe ni watoto wa Ibilisi. Na huyo Yesu mnywa pombe mnamzungumzia ni Lucifer, sio Yesu, ni Antichrist. Mmelaaniwa nyinyi milele. Kwa jina la Yesu hamtafanikiwa katika mbinu yenu hiyo.